Afunge, ahakikishe watu wangu wote wako ndani, na yule ambaye si wangu na ameingia ndani anatolewa nje. Twende.
Sikiza vizuri hapo uelewe. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake,
Yesu huyo. Asante. Ndiyo. Ndipo. Ehe. Asante. Ehe. Unaona, sio wana wa Israeli peke yake, mataifa yote watakuja mbele yake. Atakuwa na kazi. Ataanza kufanya nini? Twende.
naye atawabagua, yani atawachagua,
Naye ataanza kubagua. Ndiyo. Kama ehe,
kama vile mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi.
Twende.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume
Ambaye ni wana wa Israeli alitumwa kwao, na mbuzi
na mbuzi mkono wake wa kushoto.
ni wale ambaye watu hakutumwa kwao, wake mkono wa kushoto. Ataambia walio mkono wa right, awaambie namna gani?
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Ehe, ndiyo, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Sasa hapo watu wameingia, ni wale kwa mkono wa right, amewafungulia, anawaambia njooni, ingieni katika ufalme, alafu afunge. Sasa kuna grupu ingine imebaki nje, ambaye hii grupu sio wale, sio kondoo, ni mbuzi. Hii mbuzi inaenda wapi? 41 hapo hapo.
Hapa hapa tunakuja hapo 41.
Na ndio Wakristo huwa mnaimbishwa sana ili muone mtaingia kule. Ingia, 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 ingia uwe moja wa kondoo, ili uingie kule. Si kweli? Nyinyi ni mbuzi tu, mtabaki huku. Soma andiko.
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa,
Kisha ambaye ni mbuzi, ondokeni kwangu mliolaaniwa.
mwende katika moto wa milele.
Sasa amewafukuza na wale wameingiza na amewafungia wako katika uzima wa milele. Hii mbuzi itaingia. Sasa akifunga mbuzi zitarudi ianze kugonga mlango. Hebu soma andiko haraka haraka.
Luka ataelewa 13:25.
Sasa mbuzi imefukuzwa, ambaye ni wale watu ambaye si Waisraeli. Waisraeli ambaye ni kondoo wamewekwa ndani, amefunga mlango. Mbuzi itakaa ifikirie, iseme hapana, turudini kwa Yesu, tumwambie pengine ametusahau, twende.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango,
Ndiyo. Sasa kondoo imeingia, Yesu amefunga mlango, wana wa Israeli wako ndani. Amesema sasa mmetimia, hesabu imeisha. Ehe.
nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango
Sasa zile mbuzi wamerudi tena. Yesu, tufungulie.
mkisema, E Bwana, tufungulie.
Eh, Bwana Yesu, tufungulie si tuingie huko.
Yeye atajibu na kuambia,
Atachungulia kwa dirisha.
siwajui mtokako.
Hawa watu weusi wote Waisraeli weupe, hawa Afrika, Mkamba, Mkikuyu, Mkisii, wametoka wapi hawa? Hata walikuwa wakiishi wapi? Jenga. Haya, hapana, mimi siwatambui hawa.
Unaongea
Twende.
hatari sana. Ndipo mtakapoanza kusema
Ndipo sasa, kwa sababu mtaona kama Yesu alisahau, mtaanza kumkumbusha. Wewe Yesu, tuangalie kwa dirisha. Wataanza kusema namna gani?
tulikula.
Nadhani kule Jenga makanisani tulikula, ndio twende, tulikula na kunywa, twende.
Wanakula sakramenti, wanaambiwa ni mwili wa Yesu. Tulikula na kunywa, wanakunywa divai. Wanaambiwa damu ya Yesu mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu.
Ehe, nawe tulifundisha in the name of Jesus.
Naye atasema, nawaambia siwajui mtokako.
Hey, mimi nawaambia wacheni kunisumbua. Mpe maiki, ondokeni kwangu.
Ondokeni kwangu nyinyi mfanyao udhalimu.
Mpatie maiki.
Ndugu wangu, Yesu Kristo anasema hivi, I'm the way, I'm the truth and the life.
Anasema aje? I'm the way and the truth and the life. No.
Kumaanisha na yeye pia anasema tukimwamini Mungu tayari tumemwamini yeye, na ukimwamini yeye Kristo umemwamini Mungu mwenyewe.
Hakuna. Ndio. Hiyo ni mia na mimi nakubali 100 kwa 100. Yaani ukimkubali Yesu umemkubali Mungu, kwa maana maneno ya Yesu si yake, ni ya Mungu. Kwa hiyo ukisema nimemkubali Yesu, maana yake umemkubali Mungu.
Na kama Yesu ni binadamu, na yeye anakuwa na uwezo gani ya kumwamini binadamu wa binadamu Mwamini tena aingie huko juu,
Ndio. Ndio. Anaaminiwa kama mtume.
na kama yeye ni mtoto wa Adamu, si hivyo?
Ndiyo.
Na kuna mahali Mungu pale mahali ya John alikuwa na mbatisho,
Ndiyo.
nini,
Sauti kutoka mbinguni.
malaika alikuja akasema, huyu ndio mwanangu nampenda wa roho.
Aha. Ndiyo. Hebu sikia kitabu.
Nani anaongea hapo?
Hebu nani anaongea hapo? Naomba usome andiko yenyewe. Kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo
16.
3:16. Sauti kutoka mbinguni. Yohana akimbatiza Bwana Yesu. Yohana kumi na ngapi? 3:16, angalia 17 hapo.
Mtapewa nafasi, subiri.
Nani anataka kuongea? Si nilikuwa nawaita mnakimbia sasa hivi. Wakati wa mwisho mwisho kunaadhiniwa ndio mnakuja. Allah, ngoja kidogo adhiniwe.